Country has deferred salary.
Wito umetolewa kwa serikali na Wizara ya Afya kushughulikia mapengo katika bima ya afya ya SHA ambayo imeweka wagonjwa katika hali ya kutatanisha wanapotafuta huduma za matibabu. Akizungumza wakati wa kikao na wanahabari jijini Nairobi hii leo, Hortense Minish, naibu mkurugenzi mtendaji na mkuu wa programu katika shirika la Kelin, amesema kuwa kuhamishwa kwa bima ya NHIF hadi kwa bima ya sasa ya SHA kumekumbwa na mkanganyiko, ukosefu wa uelewano na umma na kutojiandaa vya kutosha, jambo ambalo limeathiri matibabu kwa wagonjwa na wengine kuzuiwa mahospitalini kwa sababu ya kutolipa bili zao za matibabu.
The rollout of SHIF has been plagued by confusion, lack of public awareness, and inadequate health system preparedness. Many Kenyans remained uninformed about changes to healthcare access, with facilities refusing to offer services, patients being detained over bills, and chronic illnesses treatment disrupted. These issues disproportionately impact vulnerable populations, including persons with disability, minorities, and those living in poverty. We are therefore planning to follow up with the Ministry of Health and to follow up with the respective authorities to ensure that the implementation of the SHA and of the SHIF, sorry, as well as the governance of the SHA is done in accordance to the principles of the universal health coverage, which include aspects of accessibility, affordability, and availability of quality health care.
We call on the Ministry of Health to act swiftly to resolve these critical issues and reaffirm Kenya's commitment to the constitutional right to health. We believe in a society where every person is treated with dignity and respect as enshrined in the Constitution of Kenya 2010. The current transition falls short of this dignity for the people they are meant to serve, and we therefore urge the Ministry of Health to take swift action in addressing these critical concerns.